J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Leo ni Februari 5, 2024. Karibu kwenye Sport Info. Update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa ni baada ya kuondoka kocha Sead Ramovic ambaye alichukua mikoba ya Miguel Gamondi. Kocha Ramovic amehudumu kwa muda mfupi sana ndani ya kikosi cha Young Africans. Wengi wamezungumza baada ya kuondoka kocha huyu, wachambuzi, wadau wakubwa wa soka tumesikia kile ambacho wamezungumza baada ya kuondoka kocha huyu mkuu wa Young Africans, na ikisemekana kwamba anaenda kuitumikia klabu ya nchini Algeria, Shabab Riyadh de Belouizdad maarufu kama CR Belouizdad. Hapa mdau wa soka Haji Manara aliyekuwa msemaji wa zamani wa Young Africans amezungumza, labda kutufungua kile ambacho kimemfanya kocha Sead Ramovic kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans. Haji Manara huyu pia tunakumbuka wakati yupo kocha Miguel Gamondi alishawahi kuzungumza na moja kati ya chombo cha habari akisema kwamba hawakuwa sawa na hata hakuwa akizungumza. Kwa hiyo kocha Miguel Gamondi wakati anaondoka hawakuwa na mazungumzo yoyote wala hakuwa sawa, na ni moja kati ya watu ambao inaonekana kama kwao ilikuwa ni afueni kuondoka kocha Miguel Gamondi, na alimkaribisha kwa mbwembwe kubwa, sherehe kwake yeye ikiwa na maanisha ikiwa na furaha kuja kocha Sead Ramovic. Sasa Ramovic ameondoka, Haji Manara ametoa neno kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusomea hiki ambacho amekiandika Haji Manara. Lakini kabla ya hapo, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Haji Sunday Manara anasema kwamba maisha ya makocha ni sawa na wachezaji tu. Ikitokea kuna klabu nyingine inayompa maslahi makubwa zaidi yenu, wanakuwa hawana dini kwenye hilo. Mungu hajawajalia subra kwenye mambo ya riski. Hawajawahi kuwa na msalia mtume kwenye fulusi. Mashabiki lazima tutambue hilo na tuanze kuzoea situations za aina hiyo. Imagine kocha anakuja mezani, anawaambia kuna klabu imeweka maslahi makubwa zaidi kuliko nyie na wapo tayari kulipia hata gharama ya kuvunja mkataba baina yetu. Kisha anawaambia mniruhusu niende kupata changamoto mpya yenye ukwasi mkubwa zaidi. Hapo mtafanyaje? Haji Manara akiwa anauliza swali akisema kwamba nenda Side, maisha ya mpira ni mafupi mno. Biashara ya football sio kama kilimo au uvuvi, hayana muamana hata kidogo, na nafasi kama hizi huwa haziji mara nyingi. Muhimu ni kukutakia kila la heri huko uendako, na tunashukuru sana kwa kidogo ulichotupatia. Akishukuru akimtagi Sead Ramovic ukurasa wake wa Instagram. Huo ni Haji Manara akitoa neno baada ya kuondoka kocha Sead Ramovic pale Young Africans. Maoni yake ni hayo Haji Manara, lakini akitushtua kidogo akisema kwamba kocha Sead Ramovic yawezekana alienda mezani kuambia mabosi wa Yanga amepata ofa kubwa na wanataka kumlipa kiasi cha pesa ambacho labda Young Africans hawakukubaliana naye, yani hawakuweza kumlipa kwa kiasi. Basi kocha Ramovic ndio ameamua kuondoka ndani ya Young Africans kwa sababu hiyo. Kwa update kama hizi, pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.